Hatimaye kesi imeangukia kwa Diamond Platnumz. Jamani, Diamond Platnumz naye amehusishwa kwenye ishu ya Manara na mke wake mdogo. Moja kati ya stori ambayo inasambaa kweli kweli mitandaoni ama inazungumzwa sana kwa sasa hivi, of course ni hii ishu ya Haji Manara kuvurugana yeye na mke wake mdogo ambaye ni takriban miezi mitatu tu imepita tangu aweze kufunga naye ndoa. Of course kufunga kwake ndoa na huyo mwanamke ilikuwa ni habari kubwa pia kwa kipindi kile, kwa sababu watu walikuwa wanajua kwamba Haji Manara na wake wengine huko watatu wangapi, inakuwaje anamuoa mwingine, alafu huyo mwanamke mwenyewe namna ambavyo watu walivyokuwa wanamuona walikuwa wanaona anasaidiana naye kikazi. Sasa kumbe kikazi hiyo alikuwa ni assistance wake, msaidizi wake. Mwisho wa siku usaidizi ukaota matunda na hatimaye akamfanya kuwa mke. Ndoa ilikuwa ni kubwa na tukashuhudia namna ambavyo ilivyo, na tukaona namna ambavyo hata Diamond Platnumz amempongeza Haji Manara, huku Haji Manara akimshauri Diamond Platnumz kwamba hata wewe pia unaweza ukaoa wanawake wawili wala haushindwi. Kama unaona mambo si mambo, hauwezi ukatukana mwanamke mmoja, basi unaweza ukaoa wawili tena kwa siku moja. Yani kwamba unaoa mmoja asubuhi, unaoa mmoja jioni, reception unaunganisha wote. Unaona, na hata Babu Tale pia alimshauri hivyo Diamond Platnumz. Sasa leo hii watu wanajiuliza, je, Diamond Platnumz akichukua ushauri wa Haji Manara, Haji Manara mwenyewe ndo hivyo anashindwa kwenye ndoa na anamtaraka mke wake, amemtaraka mke wake kwa sasa, licha ya kwamba kuna mambo mengi sana ambayo yamezungumzwa ikiwa ndio chanzo cha hii ndoa kuvunjika. Jamani, mambo ni mengi alafu muda ni mchache, ila hii story tangu siku ya jana juzi, bana, watu wengi sana wamekuwa wakizungumzia katika sura tofauti tofauti, kila mmoja anakuja na jambo lake, lakini Haji Manara mwenyewe akaja akaweka wazi kwamba ni kweli kabisa amevurugana naye, kama taraka ameshampatia kutokana na kwamba hakuwa mwanamke mwenye utu, yani alikuwa na roho ya kikatili, alikuwa na roho fulani hivi, ni kwamba hata akimkuta amezimia hapo Haji Manara hawezi akamuokota. Yani ni kama tu alifuatia pale umaarufu ama pesa na sio mapenzi ya kweli. Lakini pia hata mashabiki wa huku nje, wapenzi watazamaji, hivyo vitu pia walivifahamu kutoka kwa huyo mwanamke. Kwa kumtazama tu mtu unayofahamu unaweza ukamjua. Hivyo wakawa wanasema kabisa Haji, sisi tulikuwa tunakutazama tu kwa sababu huyo mwanamke unamuona kabisa kabisa, yani unaona kabisa kwamba ni mguu mmoja ndani mguu mmoja nje. Yani hakuwa na ile hata yani na namna fulani hivi hata kuchangamana na watu nini. Mbona mke yule mkubwa hakuwa na mambo hiyo na anasifika, si kwa habari ya kuvaa tu bali hata tabia nzuri. Tukamwona Haji Manara naye akafunguka kweli kweli, huku akimwomba hadharani mke wake msamaha kabisa, huyo mke mkubwa, kusema kwamba ni uchawi tu, pengine inakuwaje na mke mzuri alafu anaoa mwanamke mwingine. Mambo mengi sana yametokea. Sasa hiki ambacho kimemuhusisha Diamond Platnumz, jamani, je, kitakuwa na ukweli ama ni habari tu za huku mitandaoni? Sasa hii hapa ni moja kati ya story ambayo ipo nayo sasa hivi inazagaa huko mara baada ya Haji Manara kusemekana kwamba amemtandika mke wake huyo kutokana na makosa kadha wa kadha ambayo wenyewe wanayajua, amevurugana kwa vipi. Mwisho wa siku walikuwa Dubai kule, akamtoa Dubai akamrudisha Tanzania, huku akimtaraka kwa blokiana na kufutiana picha kwenye akaunti zao. Diamond Platnumz na Haji Manara ni marafiki sana, ni watu wenye ukaribu mno. Sasa hapa ndicho kitu ambacho kimesababisha huyu Diamond pia aweze kuhusishwa, kwa sababu unakumbuka kwenye ile kombe la dunia mwezi wa 10 na ngapi huu, mwezi wa 11 kitu kama hiko. Of course kulikuwa na wale watu ambao wameenda kule Qatar, akiwemo Haji Manara na wake zake wawili pamoja na familia Diamond Platnumz. Mpaka watu wakawa wanasema ina maana nyie ndio pekee mmeshinda tiketi za kwenda huko Qatar ama imekuwaje? Walienda wake zake wawili hawa, na kuna huyu mwanamke huyu ambaye huyu mke mdogo anayeenda kwa jina la Rushaina alikuwa karibu kweli kweli na familia hiyo ya Diamond Platnumz, unaelewa. Sasa toka anasema au familia ya Diamond ndio imempeperusha, lakini leo hii Diamond Platnumz mzigo umeangukia kwake kwamba ati yeye si mjinga, kwamba yani eti atoe pesa zake awasafirishe kutoka Bongo hadi Qatar awarudishe, alafu eti iwe ni bure bure tu, kwamba inasemekana ati Diamond Platnumz ndiye ambaye amemdanganya huyo mwanamke. Kamdanganaje ama ndiye aliyemtaka ama ni vipi, hatuelewi. Lakini kesi za usaliti pia zinahusishwa, ikiwa ndo chanzo ama moja wapo ya sababu ambayo imesababisha Manara aweze kumtandika, kwa sababu Hata ama kumwacha, kwa sababu hata ukijaribu kupitia kwa mitandaoni mara unaambiwa oh, kuna yule Luka wa Jua Kali amehusishwa, kuna yule mwingine wa Nigeria amehusishwa kwamba alikuwa ni anatoka na huyo mtu. Sasa hivi tena tunapata habari kuhusiana na Diamond. Huyu hapa aliandika, Zeru, habari zako za Katari tunazo, ukae kwa kutulia. Yani ulitegemea Mondi awalipie tiketi na hoteli na mkeo alafu amchekee tu. Sasa alichomfanya ndo ulistahili mdogo wangu. Hizi kelele zingine nyingi, lakini Mondi kumfyeka ndiyo chanzo cha haya yote. Ukae utulie. Kaambiwa kae atulie, kwa sababu kwa vyovyote vile wanadai kwamba Diamond Platnumz ndiye ambaye aliwakatia tiketi kufika kule hotelini wakaspendi pale karibia siku 3-4 kule Katari. Sasa Diamond Platnumz ni kama amelipiza kwa mke wake huyu. Sasa kafanya nini? Maana wanasema hizi kelele nyingine nyingi, hizi kelele zingine nyingi, lakini Mondi kumfyeka ndio chanzo cha haya yote. Anasema kwamba ya mambo mengine sijui katili, sijui jeuri, anadharau, hawathamini marafiki zake, ndugu zake. Yani hayo ni mambo mengine tu, lakini kikubwa eti Mondi kampitia huyu msichana ama huyu mwanamke, mke mdogo wa Haji Manara, kwamba ndio chanzo cha hayo yote, kwa sababu Diamond, yani kwamba unafahamu vile kwamba watu wanasemaga cha mtu hakiendagi bure, kwamba je, Diamond Platnumz kweli ndiye ambaye amefanya hivyo? Watu wamecomment kweli kweli mara tu baada ya kutokea huu ujumbe hapa. Ni ujumbe ambao huyu hapa uliwekwa kule Twitter. Yes, na ndo sasa hivi umepostiwa huko Instagram. Kwa mjadala umekuwa ni mzito kweli kweli. Yaani mjadala ni mzito. Huyu anasema mengine muachege basi huyo Mondi wa watu. Yaani ni wa kila mtu, Mondi mnampatia tu kesi wakati sasa hivi ametulia na Zuchu wake. Unafikiri Zuchu akisikia hizi habari atajisikiaje? Kwa sababu ni habari ni za aibu, unaona. Huyu anasema Manara anapenda sana kitonga. Yaani kwamba kutokana na kwamba Manara anapenda sana kitonga, basi ndo maana ameweza kufanyiwa hivyo na Diamond Platnumz. Huyu mwingine akakomenti akasema hii nchi bana. Yeye anasema nilitaka nishangae anamwachaje, wamehongwa wote kwa pamoja. Unaona, huyu anasema kwa hiyo Mondi kumbe ndio anananiliu. Mwingine akakomenti akasema acha uongo, kwani Dubai walipelekwa na Mondi au GSM? Jamani, hizi sio habari za Dubai bali ni Katari. Huyu anasema kwamba, mwingine akakomenti akasema kwani wakati hajamuoa Manara huyo demu alikuwa anaishi mpaka ashindwe kufanya kipindi hicho? Sijajua amemaanisha kitu gani, lakini ndo hivyo watu ni kama wameshangaa hivi kwamba Diamond amesingiziwa ama kuna ukweli ndani yake. Hata wewe ambaye unanisikiliza ama kutazama hapa unaweza uka comment hapa kuniambia, je, kweli Diamond Platnumz inaweza ikawa hii issue inamhusu? Kwa sababu ni mtu ambaye kwa kweli wana ukaribu. Kwenye ukaribu si haba, ni watu ambao wanaonekana wana ukaribu sana, wanataniana sana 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 mpaka kufikia Haji Manara kumshauri Diamond Platnumz na yeye aweze kuoa. Na Diamond alikuwa akimpongeza sana Haji kumuona kwamba da huyu jamaa kweli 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 haunaga kazi mbovu. Unajua kitendo cha kumuoa huyu mke mwingine huyu ni jambo ambalo wengi sana walilipigia saluti, lakini ndo hivyo, ndo miezi mitatu tu tayari ameshamtalaka mwanamke kutokana na sababu mbalimbali, huku ikisadikika kwamba eti Diamond Platnumz aliwapeleka kule Katari hoteli, hakuwapeleka bure. Kwa hiyo yeye ndiye chanzo, ama ni kwamba au huyu Diamond Platnumz ametoka na huyo mke wa pili ama mke mdogo huyo Rushaynah ambaye ameachika na ndio kusababisha maneno mengi sana huko mtandaoni. Manara anakuambia ikitokea anaoa mke mwingine na mke wake huyo mkubwa Ruby yupo, basi tumuite mbwa. Watu wakasema jamani, sasa kama ulisema siku ukishabikia Yanga labda uwe maiti na sasa hivi upo Yanga, ndo hivyo sasa inakuwaje? Kwa hiyo ni kama maneno ya Manara watu hawayaamini, lakini all in all ni vitu ambavyo.